Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja. Miaka hivi karibuni dunia imeendelea kushuhudia maajabu mbalimbali ya sayansi na teknolojia. Mambo ambayo yalikuwa hayawezekani kwa akili ya kawaida, lakini sasa yanawezekana kisayansi. Moja kati ya maajabu hayo ni kiumbe huyu ambaye ana taswira mbili za binadamu na mbwa, ambaye aliandaliwa maabara na wanasayansi. Utajiuliza, hivi hawa wanasayansi walikaa wakafikiria nini mpaka kuzalisha viumbe wa ajabu kiasi hiki? Basi ngoja tuifahamu historia kwa ufupi mpaka kilichowapelekea kuupata uzao huo. Miaka hivi karibuni tumeshuhudia dunia ikipata changamoto kubwa ya kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo kwa sasa ndio yanaongoza katika kumaliza uhai wa watu duniani kote. Magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni kama vile kisukari, shinikizo la damu, saratani, shambulio la moyo, figo kufeli na kadhalika. Magonjwa hayo mpaka wakati huu bado hayajapata tiba ya moja kwa moja wala chanjo ya kuzuia aina hiyo ya magonjwa, hivyo bado yanaendelea kumaliza idadi kubwa ya watu. Asilimia kubwa ya magonjwa hayo yanatokana na mifumo yetu ya maisha na vyakula vyetu tunavyotumia kubadilika kwa kiasi kikubwa. Hasa magonjwa ya shambulio la moyo au figo kufeli, tiba yake pekee inayoaminika ni kumpandikiza mgonjwa kiungo kingine kutoka kwa mtu ambaye wanafanana naye kundi la damu, ili kiungo hicho kisiweze kukataliwa ndani ya mwili. Mtu kujitolea kiungo chake kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu mwingine imekuwa mtihani mgumu sana kwa watu, si kwa ndugu wa mgonjwa wala wasamaria wema. Kwa sababu hiyo ndiko kuna wasukuma wanasayansi kutafuta njia mbadala ya kuweza kuzalisha viungo vya binadamu na kuvihifadhi maabara ili kuweza kumpandikiza mtu yoyote atakayekuwa na uhitaji kwa muda wowote. Baada ya juhudi zao za kukuza seli hai za binadamu kwenye vifaa vyao ili kupata viungo vya binadamu bila kuwepo kwa mwili wa binadamu kugonga mwamba, ndipo walipoamua kujaribu kupandikiza na kukuza seli hizo za binadamu kwa wanyama. Hapo ndipo walipojaribu kupandikiza seli hai za binadamu kwa kitoto cha mbwa tumboni ili kuona kama zinaweza kukua ndani ya mwili wa kitoto hicho cha mbwa ili kuweza kupata baadhi ya viungo vya binadamu ambavyo wanaweza kuvitumia kupandikiza kwa binadamu. Baada ya majaribio yao yalipokelewa kwa hisia tofauti na watu mbalimbali baada ya kuonekana na kwenda kinyume na maadili na haki za binadamu. Baadhi ya watu walisema kuwa kiumbe huyo endapo atapandikizwa seli hai za binadamu wa kawaida, ndani yake seli hizo zinaweza kukua mpaka kwenye ubongo wake na kupelekea kiumbe huyo kuwa na ubongo wa binadamu. Na endapo kiumbe huyo atakuwa na ubongo wa binadamu, atakuwa na tabia za kibinadamu na atahesabika kama binadamu wengine, hivyo kazi yao itakuwa inakwenda kabisa kinyume na maadili na haki za binadamu. Lakini wanasayansi hao walijitetea kwa kusema kwamba wana njia mbadala ya kuzuia seli za binadamu zinazounda ubongo zisifanye kazi ndani ya kiumbe hicho, hivyo kukifanya kiumbe hicho kiwe na ubongo wa mbwa pekee. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.